Ni tarehe 18 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021. TimesMajira imefika katika mkutano wa wadau mbalimbali katika sekta ya usafiri hapa nchini, lengo likiwa ni kujadili ada za leseni za magari maalum, yani private hire.
Tunakutana hapa ili tuweze kukamilisha, kupata maoni na kuweza kupeleka huko kunakotakiwa ili kanuni hiyo iweze kufanyiwa marekebisho. Mwenyekiti na wadau, napenda kutoa wito wangu kuwa kwa yeyote ambaye yuko hapa leo na wengine leo wanakutana Arusha, kila mtu kwa nafasi yake atumie muda wa kukutana hapa vizuri. Tumia muda wa kukutana hapa vizuri kwa kutoa yale ambayo unafikiri yatasaidia kupata kanuni hii, kwani kufanya hivyo ndio utakuwa unatimiza jukumu kubwa ambalo wengi wetu wanatarajia sisi tulitekeleze siku ya leo. Kuto kutumia muda vizuri itakuwa ni kosa. Itakuwa ni kosa sana ukaja tu ukasema kitu ambacho yani hakisaidii. Tuna uzoefu. Makundi yanajitokeza kwa kitu kidogo, anasema sisi tunatoka nje. Sasa ukitoka nje inakusaidia? Si ungebakia nyumbani? Tumeitisha mkutano ili tupate maoni yako. Na hata ukitoka nje haimaanishi kwamba hatutapata maoni kutoka kwa watu wengine. Watu wengine wanatoa maoni yao kwa sababu kuna nafasi ya kuandika. Wakitoa, kanuni itaendelea. Kanuni itaendelea. Na ikiendelea itachapishwa. Ikichapishwa unasema husikilizwi. Sio sahihi. Umepewa nafasi, itumie vizuri kueleza yale yanayohusiana na hiyo kanuni na ili tuboreshe kanuni yetu. Mwenyekiti, ninayo mambo mengine madogo mawili wakati huu tunapokwenda kwenye kanuni hizi na hasa sekta ya usafirishaji. Niwaombe tu wadau popote pale walipo kuwa na utii wa sheria na kuzingatia utawala wa sheria. Kama leseni haipo, basi ni vyema ukasubiria leseni ipatikane. Tumepata uzoefu, watu wengi wamekamatwa kwa sababu wanafanya kazi ambazo sio za leseni hiyo. Niwaombe tu, huwezi kuanzisha utaratibu wa hakuna kulala kwa sababu ni kinyume na sheria. Fuata, ukipewa leseni ya special private hire, basi iwe ni special private hire. Usije na tafsiri ya kwako kwamba hii nafanya hii, nafanya utalii, nafanya kile, nafanya kile. Hapana. Wengi mmewasikia wakisema, unajua nyinyi mnaamini watalii wazungu. Aliyekuambia sisi tunaamini watalii wazungu ni nani? Tunajua watalii wapo wengi tu, Watanzania wa asili kabisa kabisa ni watalii ndio. Sisi hatujawahi confuse kusema watalii ni wazungu, hapana. Lakini mtu anasimama anasema, unajua tatizo lako wewe unadhani watalii ni wazungu. Leseni iliyotolewa ya utalii ni ya kubeba watalii. Sawa? Sijasema, haisemi rangi ya mtalii hata siku moja, lakini hakikisha unafanya kazi ya utalii. Kama unafanya kinyume chake ni kosa, tutakukamata. Hautuwezi kukuogopa. Tunasimamia sheria. Nitoe wito, kundi hili liache tabia za aina hiyo kwa kuwa sio nzuri. Na wengi wamekuwa wakienda kinyume. Sio wakati wa kufanya hayo. Tutii sheria, tufuate taratibu. Na wengine wamefika hatua kugushi nyaraka. Niwakumbushe, kugushi nyaraka za serikali ni kosa la jinai.
Kosa la jinai. Kama ulikuwa ufahamu, basi ufahamu, lakini kutokufahamu sio utetezi. Sio utetezi. Hilo nadhani kila mtu atakapokuwa anachangia azingatie kwamba lazima tufuate sheria, ni utawala wa sheria. Lazima tutii sheria bila shuruti. Vile vile, la pili, niwakumbushe, tukinunua maji, tukilipia bili za maji, tunalipia kwenye simu, si ndio? Tukilipia umeme, zile luku tulizokuwa tunapanga foleni sasa hazipo, si ndio? Maanake nini? Maanake nchi yetu kwa ajili ya kujenga uchumi tunakwenda kutumia teknolojia. Tunakwenda kutumia teknolojia. Ili tuende mbele upesi, lazima tutumie teknolojia. Hivyo basi, kundi hili na wengine wajue kwamba sasa ni wakati wa kutumia teknolojia katika sekta ya usafirishaji wa aina yoyote ile. Tutatumia teknolojia ili iwe rahisi kudhibiti. Ili iwe rahisi kudhibiti. Na wako wachache wanafikiria kwamba watachezea teknolojia. Teknolojia ukiichezea itakuchezea vile vile. Ni vyema ukaheshimu, kwa sababu itatoa taarifa kwamba nimefanywa 1 2 3. Sasa kanuni zilizopo zitatumika. Ipo kanuni inasema ukichezea vehicle tracking system, gari hiyo ifungiwe sio chini ya siku 30. Sio chini ya siku 30. Naomba hilo mlisikie vizuri sana. Sio chini ya siku 30. Kwa hiyo ni siku 30, 31, huko mwishoni naishia wapi haijulikani.
Vigezo vya kupata leseni, kwamba mtu unapotaka kupata leseni za huduma hizi za magari ya kukodi unatakiwa uwe na vitu gani ambavyo vizingatie. Kunakuwa ni kadi ya umiliki wa chombo lazima iwepo, na sasa hivi mifumo yetu ya kuomba leseni tumeunganisha na mifumo ya mamlaka ya mapato. Kwa hiyo ukija na kadi yako, sisi tunafanya kulinganisha tu kwamba ukisema gari yako namba T111 D ngapi, tutaangalia kwenye mfumo wa TRA ni sawa sawa au sio sawa sawa. Kwa hiyo yote nataka tuondokane na udanganyifu, lakini kubwa zaidi kuwa tuna taarifa ambayo ni sahihi kwenye mifumo yetu. Kama ni kampuni itakuwa uthibitisho wa pia kutoka BRELA, na pia mfumo wetu sasa hivi umeunganishwa na BRELA. Kwa hiyo utakuja na taarifa za BRELA, lakini pia sisi tutalinganisha na kile kilichowasilisha kwetu na kilichoko BRELA. Nyaraka za kuthibitisha utaifa wako kama ni Mtanzania, kwa maana ile kadi yako ya NIDA ndio tuinacho. Nyaraka za kuonyesha chombo chako kama ni kiko salama, hii inamaanisha hati ya ukaguzi wa chombo au VAR kwa jeshi la polisi. Na mkurugenzi mkuu amezungumza hapa kwamba tunakoelekea huko tutakuwa na utaratibu wa ukaguzi wa lazima wa magari ambapo yatakaguliwa kwa mitambo maalum, tunafanya maandalizi hayo. Kwa hiyo pia tunajaribu kuboresha mifumo ili ile eneo pia la ukaguzi wa magari au usalama wa vyombo liwe bora zaidi. Kanuni hizi zina makundi 8 ya leseni. Moja ni leseni za pikipiki za miguu miwili ambayo tumezoea kwa ajili ya bodaboda. Tumekuwa nazo kanuni kwenye toka mwaka 2010, lakini tumeboresha zaidi kwenye kanuni za mwaka 2020. Pikipiki za miguu mitatu inaitwa bajaji sana kwa kwetu tunajulikana hivyo, nazo zinapewa leseni chini ya utaratibu. Kuna taksi za kawaida ambalo nalo ni eneo ambalo lilikuwa lidhibitiwi kimsingi, walikuwa wanakata leseni kwa miaka yote kutoka jiji lakini au manispaa, lakini hakuwa na udhibiti kwenye eneo, kwa maana masuala ya ubora wa huduma na masuala ya usalama. Kwa hiyo kwa kanuni hii tunalidhibiti hilo eneo sasa hivi, Na wao sasa watakuwa wakati leseni za manispaa au halmashauri watakuwa wanakata leseni LATRA ili tuweze kuwadhibiti vizuri kwenye maeneo hayo makubwa mawili ya usalama na ubora wa huduma. Alafu kuna leseni ya wamiliki wa mifumo ya usafirishaji kupitia mfumo kama Uber, inaitwa Ride Hailing Services. Na pia kuna leseni za wamiliki wa mifumo ya ride sharing. Hii ride sharing ni huduma mpya ambayo hatujaanza kutumia hapa sasa hivi, lakini kwenye kanuni itahusu magari yenye kubeba abiria kati ya 7 na 14, ambapo mtu utaweza kufanya booking kutumia simu yako, unalipa nauli, alafu gari linakuja kukuta pale ulipo onyesha kwamba utapandia. Ni daradara ya aina fulani lakini ya kisasa zaidi ambayo inaenda kwa njia ya electronic. Unafanya booking kwa njia ya electronic lakini unalipa pia kwa njia ya electronic. Kwa hiyo itakuwa ni usafiri ambao kidogo ni wa hadhi ya juu na nauli zake zitakuwa tofauti na hizi za dada za kawaida.
Mtazamaji wa TimesMajira, umetoka kuwatazama wadau mbalimbali wa sekta ya usafiri, lakini pia mkurugenzi mkuu wa LATRA ameomba umoja huo kuwa waangalifu kwa kutumia vyema leseni wanazopewa ili kwenda sambamba na matokeo ya leseni inavyoelekeza. Angela Mazula, TimesMajira, na nyuma ya kamera ni Idi Lugendo.